Unapofikiri juu ya maajabu saba ya dunia, huwezi acha kufikiri juu ya majengo makubwa yaliyopo Misri, maarufu kama piramidi. Majengo haya yameacha maswali yasiyo na majibu vichwani mwa watafiti na wachunguzi wa mambo ya kale. Yalijengwa na nani? Kwa nini yalijengwa? Waliojenga ni kina nani? Na mwaka gani yalijengwa? Leo hii Catholic Moshi Online TV tumekuja kukufahamisha majibu ya maswali yako. Kimsingi, piramidi ni makaburi yaliyotumika kuwazika watawala wa kale wa Misri, yaani mafarao. Pale walipofikwa na mauti, walizikwa katika eneo hili kubwa la mazishi. Lakini swali linalowatatiza watu wengi ni kwa nini mafarao wapoteze muda pamoja na pesa nyingi kujenga maeneo haya? Hapo awali, dhana ya maisha baada ya kifo ilikuwa imeenea katika jamii ya kale ya Wamisri. Kulingana na imani hiyo, makaburi haya yalijengwa. Makala iliyochapishwa katika National Graphics, Wamisri waliamini kwamba mafarao waliishi mbinguni iwapo miili yao ingehifadhiwa katika piramidi hizo. Kutokana na nadharia ya Wamisri ya maisha baada ya kifo, miili ya mafarao ilipakwa dawa ili isiharibike kabisa. Pia waliamini kwamba miili hiyo ingehitaji kila aina ya vitu vya kidunia kwa ajili ya safari yao kuelekea maisha baada ya kifo. Kwa hivyo, maiti za mafarao zilipewa mali nyingi kadri ilivyohitajika. Makaburi haya yalipambwa vizuri, yana vielelezo vya ajabu vya kila nyanja ya maisha ya Wamisri wa kale. Hivyo inatuonyesha sio tu kwamba Wamisri walikufa, bali pia jinsi Wamisri walivyoishi. Yalijengwa miaka gani? Mwanzo wa ujenzi wa piramidi. Kabla ya ujenzi wa piramidi, mazishi ya Wamisri yalikuwa tofauti. Wakati huo mazishi yalifanyika katika chumba kidogo cha mstatili kilichoitwa mastaba. Hii imetajwa katika makala juu ya Misri ya kale iliyochapishwa kwenye tovuti ya taasisi ya Smithsonian, makumbusho na taasisi ya utafiti. Inasemekana kwamba karibu 2780 kabla ya Kristo, piramidi ya kwanza ilijengwa katika hatua sita, moja juu ya nyingine. Imejengwa kwa farao anaitwa Djoser. Piramidi hii inachukuliwa kuwa piramidi ya kwanza ya kweli, ingawa pembe zake sio laini. Kulingana na mila, jina la mchoraji wa kaburi hilo lilikuwa Imhotep. Anachukuliwa kuwa mchoraji wa kwanza wa piramidi. Baada ya ujenzi wa piramidi ya kwanza, mafarao baadaye walianza kujenga piramidi bora na kubwa zaidi. Piramidi hii ilifahamika kama piramidi ya Giza. Piramidi za Giza. Wakati wa kuzungumza juu ya piramidi, picha ya kwanza inayokuja akilini ni piramidi kuu ya Giza huko Misri. Piramidi hii yenye urefu wa zaidi ya futi 450 au mita 139 pia inajulikana kama piramidi ya Khufu. Ndiyo kongwe na kubwa zaidi kati ya piramidi tatu zilizoko Giza, kitongoji cha Cairo huko Misri. Hata hivyo, piramidi ya Khufu inaaminika kuwa juu kidogo wakati wa ujenzi. Piramidi hii ilijengwa zaidi ya miaka 3000 iliyopita ikiwa na mawe yenye uzito wa tani 60, urefu wa futi 30 hadi 40. Ingawa kuna piramidi zaidi ya 100 nchini, piramidi hii ndiyo maarufu zaidi. Maarufu kati yao ni jumba la sanaa la Grand Gallery lenye urefu wa mita 47 na urefu wa mita 8. Inaaminika kuwa ilijengwa wakati wa utawala wa Farao Khufu kati ya mwaka 2509 na 2483 kabla ya Kristo. Baadaye Khafre na Menkaure walijenga piramidi mbili zaidi karibu nayo. Makala iliyochapishwa kwenye tovuti ya chuo kikuu cha jimbo la Pennsylvania nchini Uingereza, maarufu kwa utafiti wake, inamnukuu Donald Redford, profesa wa klasiki na mafunzo ya kale ya Mediterania, akizungumzia ujenzi wa piramidi. Inasemekana kwamba piramidi za Giza zilijengwa chini ya miaka 23 na mafundi 20,000 hadi 30. Lakini ilichukua zaidi ya miaka 200 kujenga kanisa kuu la Notre Dame huko Paris. Kulingana na Profesa Redford, wengi wa wajenzi wa piramidi walikuwa wakulima. Wakulima wanaofanya kazi kwenye piramidi walipewa punguzo la kodi na kupewa makazi, chakula na mavazi baada ya kupelekwa mjini.
Je, ni watumwa gani walijenga piramidi? Kwa muda mrefu jibu la kawaida kwa swali ni nani aliyejenga piramidi lilikuwa watumwa. Iliaminika kwamba mafarao wakatili wangechukua watu kutoka sehemu mbalimbali na kuwafanya watumwa wa kujenga piramidi. Na mwanzo wa dhana hii kutoka kwa dhana ya Kiyahudi, baadaye ilienezwa na Cecil B. Sinema za Hollywood kama vile The Ten Commandments ya DeMille. Lakini picha za kuchora kwenye kuta za piramidi zinaonyesha habari tofauti. Katika gazeti la Harvard lililochapishwa kwa kujitegemea kutoka chuo kikuu cha Harvard, Jonathan Shaw alionyesha uzoefu wa muda mrefu wa mwanatheolojia Mark Lehner. Alibishana dhidi ya dhana potofu kwamba piramidi zilijengwa na watumwa. Kitabu cha Mark Lehner cha kutafuta wajenzi wa piramidi kinaangazia mambo kadhaa ya maisha ya wajenzi wa piramidi, hasa aina ya chakula walichokula. Hapa kinaonyesha kwamba hawakuwa watumwa au wafanyakazi wa kawaida, bali walikuwa mafundi stadi. Mwanzoni mwa karne ya 20, mwanaarkeolojia wa Marekani George Rinzer alipata mchoro kwenye kuta za piramidi, akiwataja wajenzi wa piramidi hizo kama marafiki wa Khufu. Kulingana na Bwana Lehner, jamii ya Misri ilikuwa na ukabila kwa kiasi fulani, karibu kila mtu akimtumikia mtawala. Wamisri waliita Bak. Wale walio juu yao katika uongozi wa kijamii ilibidi kuzungumza kwa njia fulani, lakini haikuwa kweli kuchukuliwa kama utumwa, alisema Bwana Lehner. Hata viongozi wa ngazi ya juu walipaswa kuzungumza. Kwa nini ujenzi wa piramidi ulisimamishwa? Mafarao hatimaye waliacha kujenga piramidi katika ufalme wa kale kwa sababu gharama ya kujenga iliongezeka sana. Kwa kuongeza, kwa sababu ya utajiri uliopatikana katika piramidi kubwa, Wamisri wenyewe walizipora. Baadaye, badala ya kujenga piramidi, mafarao walizikwa katika maeneo ya siri katika bonde la wafalme. Iliibuka nadharia ya kwamba piramidi zilikuwa ni ghala. Je, piramidi kweli zilikuwa ni ghala? Mojawapo ya mawazo maarufu ya kujenga piramidi ilikuwa matumizi yake kama ghala. Kulingana na Agano la Kale, Yusufu aliuzwa utumwani na kaka zake na baadaye akawaokoa Wamisri kutoka katika miaka 7 ya njaa kwa kuhifadhi chakula ghalani baada ya kutafsiri ndoto ya Farao. Ingawa piramidi hiyo haijatajwa katika Biblia, inatajwa katika hadithi mbalimbali za enzi za kati. Askofu wa karne ya 6, Mtakatifu Gregory wa Tours, pia alisaidia sana kueneza wazo hilo. Kumbukumbu maarufu ya kusafiri ya John Mandeville ya karne ya 14 inataja ghala la Joseph ambapo ngano ilihifadhiwa kwa nyakati ngumu. Lakini wakati utafiti wa kina zaidi ulipoanza katika kipindi cha Renaissance, wazo hili lilitiliwa mashaka. Sasa bila shaka tunajua kwamba piramidi hapo awali zilikuwa vyumba vya kuzika, ingawa hiyo ni moja ya mambo mengi. Muundo wa piramidi kabla na baada ya muundo, vyumba vya ndani vinaweza kueleza kipindi cha baadaye cha Misri, alisema John Daniel, profesa wa Egyptology katika chuo kikuu cha Yale. Kwa kawaida hakungekuwa nafasi kubwa ya nafaka, na wakati huo huo itakuwa upozaji mkubwa wa nishati na uhandisi, alisema, akimaanisha mawe na matofali, vyanzo kuu ndani ya piramidi. Pia alisema kwamba maghala ya kale yalikuwa na umbo la mzinga mdogo wa nyuki. Wakati huo huo, Profesa Daniel anaonyesha kwamba hadithi ya Joseph labda ilianza kipindi cha ufalme wakati wa Misri, ambapo ni karne kadha baada ya ujenzi wa piramidi za Giza. Na haya ni machache miongoni mwa mengi ambayo leo hii tumekusogezea kuhusu piramidi za Misri. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe, like, comment na kushare chaneli yako pendwa Catholic Moshi Online TV.